Tunapenda kushirikisha namna gani ambavyo unaweza kwenda kwenye kijiji, haijalishi ukiwa umetoka wapi. Wengi wanatamani sana kushirikisha Injili kutoka sehemu walipo na kwenda, lakini wengine wanakuwa wanaogopa, kijijini kuko hivi na hivi na hivi, kuna shida hizi. Ninapenda nishirikishe namna nilivyoingia katika sehemu ambayo niliyopo sasa hivi kwa muda huu ambao nimekuwepo kule. Nilipofika katika eneo lile kulikuwa hakuna kanisa na Wakristo. Cha kwanza nilichoanza kukifanya, nilianza kwanza kutafuta mwana wa amani. Wengi wanapoenda katika sehemu kama hizi wanapenda kwenda na kuanza kuhubiri, kufanya hiki, kufanya hiki, mikutano mikubwa, maspika wafanye hivi. Lakini wakati mwingine hii inaweza ikazuia kupata lile kusudio halisi ambalo Mungu analolihitaji katika eneo lile. Niliamua kwamba kitu kimoja, sitaweka maspika, sitafanya hiki na kile. Nilivyofika katika eneo lile, kitu cha kwanza nilianza kutafuta mwana wa amani. Nilianza kushirikisha hadithi ya maisha yangu, kumtafuta mwana wa amani. Na baada ya muda niliweza kumpata mwana wa amani, na huyu mwana wa amani alifanyika msaada mkubwa katika eneo lile, kunisaidia jinsi gani ya mimi kuweza kuishi katika kijiji kile, kuweza kunisaidia kwa vitu ambavyo wanakijiji wa mahali pale hawataki na nini, kuweza kujua kwa mapana zaidi na kuelewa namna gani ninaweza nikamwakilisha Kristo katika eneo lile. Kwa hiyo ninakushauri kama una mawazo ya kutoka kwenda kijijini na bado una hofu, kuanzia sasa usiwe na hofu yoyote ile, ila kitu kikubwa kinachohitajika unapotoka na kwenda katika kijiji kile, ondoa mawazo ya kufanya mikutano, ondoa mawazo ya kwenda na maspika, gharama kubwa sana kufanya kuitisha mikutano. Nenda na wazo moja la kumtafuta mwana wa amani. Nenda na wazo hilo, ninakwenda nimtafute mwana wa amani. Na mwana wa amani huyu atakusaidia wewe kuishi kwa amani zaidi katika kijiji kile na kwa furaha zaidi katika eneo lile. Huyu ni mwana wa amani, yupo katika kila kijiji, kila sehemu. Mwana wa amani yupo. Yupo, ameandaliwa na Kristo na anakusubiri wewe uweze kufika ili uweze kumweleza habari za Yesu Kristo. Asante sana kwa kunisikiliza na Mungu akubariki. Amen.
Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni. Nami nipo pamoja nanyi siku zote, naam, mpaka mwisho wa nyakati.